BMP TV Professional Update.
Habari za mina, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika, habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Blavengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. Wahanga walioshikiliwa kipindi cha vita ya Goma na M23 wajisalimisha kwa wazalendo. Wazalendo wakamata Wanyarwanda waliotoka Rwanda ili kufanya vurugu nchini Kongo. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri DRC. Habari kamili. Leo hii tarehe 6 mwezi wa 9 2025, mwanga huyo aliokamatwa na wazalendo huko porini ajisalimisha na aeleza ukweli kilichokuwa huko katika kambi za M23. Adai kuwa kula ni vigumu, pia wanapotoka vitani ili kuingia kwenye vijiji wanabaka wanawake, wanafanya uhalifu mkubwa. Habari kamili. Kijana aliyekamatwa na M23 huko Goma ili kufanyishwa kazi za nguvu na M23 ajisalimisha kwa wazalendo na kusema kile kilichojiri huko katika kambi za M23. Pia kijana huyo ameongea mengi aliyomkuta huko kwenye kambi ya M23, yaliyokuta ni makuu sana. Anadai kuwa hawapani msosi, maisha ni magumu, wakitaka kula pia wanaingia kwenye vijiji vya wanajamii, wanapora vyakula ili kupata kitu ambacho wanatumia. Kijana huyo pia amedai walikuwa vijana zaidi ya 400 waliochukuliwa huko Goma na wengi wapo maporini mpaka kwa sasa. Hawajui lini watatoka au hawajui lini watakapopata msaada kutoka porini. Kijana huyo pia ameongea tu mengi, ila tunataka tumsikilize kijana huyo atakayoyaongea peke yake.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bauma.
Kwani ni wapi?
Kwetu ni Goma.
Wajikuta hayo mikono ya wazalendo.
Sisi kabisa wazalendo walitupiga tukababaika mwiyo pori, kubabaika wakanikamata mateka, njo vile wakanipokea mpaka sasa niko mikononi mwao.
Na ulisema kwani ni Goma, na maana wewe ni Mkongomani.
Ndiyo.
Goma unaishi sehemu gani?
Birere.
Birere.
Ndiyo.
Sasa mpaka ukajiunga na M23 ulikuwa unajiwaza nini mpaka ujiunge na M23?
Walipofika Goma wakatukamata se vijana kukingufu, wakatubeba musantre yao ya Rutshuru wanaita Chanjo. Kule walitufanyisha formation ya kingufu ya miezi 3. Ndio vile tulipoimaliza wakatupeleka mpaka Bukavu, wakatuanzisha pori, wakasema wanatupeleka Minembwe.
Ano, wakati mko kule mko formation mlikuwa mko wa jeune ngapi?
Ku formation tulitokaka kose ni 400.
Jeune.
Ndio.
Mkaanza safari ya kwenda
Ya kwenda Bukavu, wakatupitisha pori ase tunaenda Minembwe.
Wakati mnatoka Goma mlikuwa 400 jeune wa Kongomani na mlikuwa na nyingine soda pa Rwanda au wa M23 tu?
Ndio walikuwa viongozi sasa, ndio wale Wanyarwanda, ndio ilikuwa kikundi kyao, na sio Wakongomani wanatuita ma prevent.
Unafikiri mlikuwa mko wa jeshi, mlikuwa mko bateo ngapi kutoa kwanza ile 400 ambao mlikusema mlikuwa wa jeune pale Goma?
Kikundi ketu kuwatokea Bukavu tulikuwa tuko nani tatu, Ekoi, Sikoi na Dikoi.
Mlikuwa mko bateo tatu.
Ndio.
Mkafika Bukavu. Mpaka mfikie kuanza kufikia mpigana wazalendo, mlikuwa siku ngapi mjia mko tembea?
Tulifanya juma 3 ni kwenda mwezi hii ya kutembea usiku na mchana.
Kuna baadhi ya watu habari zinasema kwamba kila fasi mkifika mvillage mlikuwa na fika mnapie watu na mnabaka watu. Hizi habari za kweli?
Ni vya kweli, juu kukula kwao ni nguvu, ni vigumu. Manake saa wanakuta wakaaji wanapiga masasi juu wapate mwaya kuiba ile chakula, njoo chakula ambao wanatumia.
Mbona tunasikia kwamba M23 inapata kila jeune $500 kwa mwezi juu ajiunge na nani?
Wasidanganyike, ni uongo hiyo, manake ni kupatia na kwa sababu vile wako wafanya publicity, ukishafika kule ni kuteseka tu sana.
Ina maana mpaka mnatoka Goma Bukavu mlifanya 3 semaines mjia. Ndio mkakutana na wazalendo pale. Pambano ilianza ina mpaka nafikia leo ushapigana mara ngapi wewe?
Mikwanjo marango ya kwanza kabisa wazalendo alituchanganyikisha mpaka kabisa, na vijana wengi wangali mwa hii pori hawana msaada, hawajui waende mbele ama nyuma.
En fait, wewe wakati ulikuwa unatembea ulikuwa unashika silaha gani wewe?
Nilikuwa shika SMG.
SMG.
Ndio.
Na mizigo mkichwa,
Na mizigo kumugongo.
Mgongo.
Ndio.
Ko baada ya kupigwa sana ndio ikabidi sasa mukimbie kimbie.
Ndiyo, nikashikwa mateka na wazalendo.
Okay.
Kisha ndo nikawaambia shida langu, wakanichunga vizuri mpaka saa hizi niko mikononi ya mkubwa.
Wakati mnatoka Goma mkasema, mkaambia msafiri, lengo kubwa ilikuwa nini? Mlikuwa mnataka mwende wapi? Objective yenu?
Walikuwa wanasema tunaenda jiinstaller Minembwe, njo ikuwe Minembwe, njo ikuwe base yao, ili waone watajipanga jinsi ya kukamata Uvira.
Minembwe. Okay. Sasa hivi ushafaa siku ngapi kwa mikono wa wazalendo?
Juma hii.
Juma hii. Na unaishi aje depu kwa wazalendo?
Mimi naishi vizuri, wananipokea, mimi nakula kupitia hao mpaka saa hii.
Hawakupigi lakini?
Hakuna, wananichunga vizuri sana.
Basi toa shauri moya kwa wale wajene ambao wako na idea kujiunga na M23, lakini pia na wale wengine wenye biko mwa M23 mpaka sasa hivi.
Mie shauri naweza ambia wajene wenzangu wa Wakongomani wasidanganyike.
Okay.
Kama wangali ndani ya ile pori wasiogope, wakuye wazalendo wawachunge sakinsi na mie wananichunga tisai. Na ambao wayaingia ndani wasishawishike, ase wanapana makuta, basi wadanganyike, wande watumikia pale watakuwa kwa jitesa kwa bure. Ndio shauri langu lile.
Asante. Mzee, tunasikia kijana anasema kwamba ulimlea mzuri mpaka sasa hivi. Labda watu wataka kujua kwa nini uko na hiyo roho ya kusaidia mtu ambaye ni adui.
Nawaza hiyo ni sheria ya kivita. Wakati mtu akisha babaika na risasi ni shurti kabisa kumulea kufuatana na sheria yetu ya Kongo.
Okay. Basi tuambie neno la mwisho, je, kuko kuna tumaini tena kugomboa Bukavu?
Mimi kama serikali inaweza kunipatia vifao ile ya kustahili kugombola, nawaza Bukavu ndaweza pita niende gombola hata Goma.
Okay. Shukrani sana mzee.
Pia hapo hapo Uvira kwenye Wanyarwanda walioshikiliwa na wazalendo walikuwa wakizunguka kwenye vijiji kubaka watu na kupora mali za umma. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, cheki video hizo hapo tumekuachilia ili uangalie, utazame mwenyewe, ushuhudie kinachojiri nchini DRC.
Njo batusi hapa tunaanza kamata si batu ya Manyema. Njo benye Rwanda hapa. Benye Rwanda. Inuka hivi. Njo benye Rwanda hapa. Njo maadui hii tuko napigana nayo. Inatoka kwa Rwanda inakuya Manyema, Sud Kivu. Inaisha watu. Njo benye Rwanda banaleta hapa. Njo benye Rwanda hapa.
Nde bango ba M23 tokolia misuni na bino bokoyoka biso nde bakolo mboka oyo.
Njo benye Rwanda hapa.
Boyebi bino tokobundana na bandeko na bino bokufi lelo.
Tuko na bakamata bote. Na Kagame ye tuko na kamata. Njo watu ya Kagame hapa.
Bokoyoka.
Huyu njo shefu hapo. Sura yake vile. Ona mwe Rwanda. Sura mbaya vile. Nde bango.
Mtazamaji wa BMP TV Online, maoni yako ni yapi kwa hichi kinachojiri nchi ya kidemokrasia ya Kongo? Yamekuwa mengi yanayojiri kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo, mambo yanayosikitisha, mambo ambayo yanatia huruma. Hebu toa comment yako hapo ndugu mtazamaji wa BMP TV Online kwa kile ambacho kinachoendelea nchini DRC. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia mchana mwema. Tukutane majira ya jioni.
BMP TV Professional Update.